Tayib, anasema Sheikh hafidhahu Allah taala, يقول الشيخ حفظه الله تعالى دكتور إبراهيم بن عبد الله المزروعي: أما صاحب البدعة، أممت وبدعة، أما صاحب البدعة، أممت وبدعة، فمظلم القلب، yeye moyo wake ni wenye giza. Famudhlimu alqalbi, yeye moyo wake ni wenye giza. Mukhalifun lihadyi nabii sallallahu alaihi wasallam, mwenye kukhalifu mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Yara alhaqa fi surati albatil, anaiona haki katika sura ya batili. A'maluhu mudhlima, matendo yake yote ni yenye giza. Wa aqwaluhu mudhlima, na maneno yake ni yenye giza. Wa ahwaluhu mudhlima, na hali zake zote anazopitikia ni zenye giza. Muanidun lishar'i, ni mwenye kuipinga sheria. Wa mushaqun lah, ni mwenye kupishana nayo. Muttabi'un lihawa, ni mwenye kufuata matamanio yake. Jahilun bikitabillah, mwenye kuwa mjinga, ni mjinga wa kitabu cha Allah na sunna, wa sunna wa bisunnati rasulillah, na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, wa bitariqati salafi salih, ni mjinga asiyejua njia ya wema waliotangulia. Ya'tamidu ala al-aqli, anaegemea kwenye akili yake, wataqlidi wattaassub, na kuiga na kushabikia mambo bila ya hujja na burhan. Ya'tamidu ala al-ahadithi ad-dha'ifa wal-mawdu'a, anaegemea yeye katika hadithi dhaifu na maudhu'. Wama la asla lahu fi ddin, na zile hadithi ambazo hazina asili katika dini. Min sifatihi, miongoni mwa sifa zake, at-tanaqudhu wal-ittirab, ni kujigonga gonga na kuyumbayumba, watalawun, na kuwa na misimamo mingi, kubadilika badilika rangi, walhiyara, na kuyumbayumba na kubaki njia panda, wayabghudh wa bughdhu ahli sunna, na kuwabughudhi watu wa sunna. Masahibu albid'a, ama mtu wa bid'a, famudhlimu alqalb, manzila yake ni mwenye giza katika moyo wake. Mukhalifun lihadiyi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mwenye kwenda kinyume na Mtume alayhi salatu wassalam, mkhalifu Mtume alayhi salatu wassalam. Yara alhaqa fi surati albatil, anaiona haki katika sura ya batili. A'maluhu mudhlima, matendo yake yote ni yenye giza. Wa aqwaluhu mudhlima, na maneno yake ni yenye giza. Wa ahwaluhu mudhlima, na hali zake ni zenye giza. Muanidun lishar'i, ni mwenye kupinga sheria. Mushaqun lah, mwenye kupishana nayo sheria, sheria inakwenda huku inakwenda kule. Wa muttabi'un lihawa, ni mwenye kufuata matamanio yake, si sheria tena, anafuata matamanio yake anavyomtuma na yeye anakwenda hivi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa adallahu Allahu ala ilm, umeona yule anayefanya matamanio yake kuwa ndio mwabudiwa wake, Allah akampoteza juu ya ilmu. Jahilun bikitabillahi, ni mjinga asiyekijua kitabu cha Allah, wa bisunnati rasulillah, na asiyezijua sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, wa bitariqati salafi salih, na ni mjinga asiyejua njia ya wema waliotangulia. Ya'tamidu ala al-aql, kwa sababu hiyo basi anaegemea kwenye akili, wataqlidi, na kufuata kibubusa, wataasubi, na kushabikia. Ya'tamidu ala al-ahadithi adh-dha'ifa wal-mawdu'a, anaegemea yeye kwenye mambo yake yote ya dini katika hadithi dhaifu na hadithi za uongo za kutungwa. Wama la asla lahu fi din, na yale ambayo hana asili katika dini. Min sifati, basi kutokana hapo sifa zake, at-tanaqud ni kujigonga gonga, walittirab na kuyumbayumba, watalawun na kuwa na rangi nyingi nyingi, leo kuna hawa ile kule, walhira na kubaki njia panda, wa bughdhu ahli sunna, na kuwabughudhi watu wa sunna. Huyo ndio sahibu bid'a, huyo ndiyo sahibu bid'a. Unaelewa hapo? Naam. Adh-dhaifa wal-mawdhu'a, hadithi dhaif na hadithi za uongo, maudhu, hadithi za kutunga tu zimewekwa na watu, hadithi ambazo zimetungwa na watu za uongo za kutungwa, sawa.
Tayib, haya maneno ya Sheikh hafidhahu Allah taala yanatufundisha sisi kuwa sahibu bid'a manzila yake kubwa ni mudhlimul qalbi, yeye ni mwenye kuwa na giza katika moyo wake, kama ilivyokuwa sahibu sunna hayyul qalbi, ni mwenye kuwa hai katika moyo wake. Kwa sababu gani? Sahibu albid'a mudhlimul qalb li'annahu a'rada 'anil nur, kwa sababu yeye amejiwa na mwanga, yeye akafanyaje? Akauacha ule mwanga wa kitabu na nini sunna, wa rakiba ish maslaka alhawa, na akapanda kupita katika njia ya matamanio, na akakaa mbali na wahi ambao ndio chanzo cha kupata nini? Uhai na mwanga. Qala Allah ta'ala, waman lam yaj'al Allahu lahu nura, na yule ambaye Allah hajamfanyia mwanga, fama lahu min nur, huyo atabaki katika giza tu, hana yeye nini? Hana nuru. Sura An-Nur ya 40. Waman lam yaj'al Allahu lahu nura, na yule ambaye Allah hajamfanyia nuru na mwanga katika njia yake, fama lahu min nur, hana yeye mwanga, atabaki katika giza totoro. Sawa. Pia Allah amesema fa in lam yastajibu lak, ya Muhammad, ikiwa hawa watu hawatakuitikia wewe juu ya yale unayowalingania. Sawa, tushaona kule nyuma kwamba sahibu sunna anamuitikia mtume fima, katika yale ambayo amemuita, si ndivyo? Juu yake. Sasa hawa watu wa bid'a hawamuitikii mtume, wanaenda wapi sasa kama hawamuitikii mtume? Ndio Allah anasema fa in lam yastajibu lak, ikiwa hawatakuitikia Muhammad, fa'lam, wewe jua, wala usina wasiwasi na wala usina shaka, innama yattabi'una annama yattabi'una ahwaahum, hao si vinginevyo bali wanafuata nini? Matamanio yao. Ibn Qayyim akatwambia albid'atu tutfi'u nura alqalb, bid'a inazima moyo, inazima mwanga wa moyo. Kwenye moyo kuna taa inaangaza kuangazia njia sawa sawa ya kupita. Allah ameweka taa ambayo inaangaza kuangazia wewe njia ya kupita kuelekea kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo bid'a inafanya kazi ya kuzima hiyo taa, kazi inazima. Kwa hiyo moyo unakuwa na giza totoro. Kwa hiyo albid'a tutfi'u alqalb nur alqalb, bid'a inazima moyo wa nini? Inazima mwanga wa nini? Nuru. Inazima mwanga wa nini? Moyo. Watahbisu nafsahu ani sayri ila Allah, na bid'a hiyo inafanya kazi ya kuizuilia nafsi yake isipite katika njia ya kuelekea kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya maneno Sheikh alivyosema. Alivyosemaje? Amma sahibu albid'ati famudhlimu alqalbi, ama mtu wa bid'a ni mwenye moyo wenye giza. Kwa hiyo sahibu albid'a mudhlimu alqalbi, hiyo ndio manzila yake, nafasi yake, yeye anakaa hapo. Kwa hiyo mtu wa bid'a anakaa kwenye giza, mtu wa sunna anakaa katika nini? Nuru na mwanga. Dalili kwamba sahibu bid'a anakaa katika giza, sehemu yake, nafasi yake ni katika giza. Wasalamu wa barakatuh. Allah amesema kwenye Qur'an katika sura An-Nur aya 40, waman lam yaj'al Allahu lahu nura, na yule ambaye Allah hajamfanyia nuru, kwa sababu Yesu ameacha Qur'an na Sunna. Yule ambaye Allah hajamfanyia nuru na mwanga, fama lahu min nur, hana yeye mwanga, hata pa kuupata mwanga, yeye atabaki katika nini? Giza. Moyo wake utakuwa na giza, macho yake itakuwa ni giza, miguu yake ni gizani, kila kitu chake kitakuwa gizani. Sawa, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam tarakana ala albayda, ametuacha juu ya njia nyeupe, yeye akaiacha ile njia nyeupe, akaenda akachepuka, akaenda katika njia za nini sasa? Kinyume chake giza. Taraktukum ala albayda, Mtume anasema nimekuacheni katika njia nyeupe, lailuha kanahari, usiku wake ni kama mchana wake, hakuna giza. La yazighu anha illa halik, hapondoki wala hapotei na kuachana njia hiyo isipokuwa yule mwenye kutaka kujiangamiza yeye mwenyewe. Wadah. Tayib, kwa hiyo ziko asbabu dhulmati alqalbi ambazo Sheikh ametutajia hapo pia, sababu ambazo zinapelekea wewe moyo wako una giza mpaka njia ya kupita usiione.
Unasoma Qur'an, unasoma kadha, lakini huyo ni njia ya kupita, moyo wako uko gizani. Nikizungumza hii maana nielewa, sijui tunaelewana vizuri nikisema hii maana kwamba wewe upo gizani, moyo wako uko kwenye giza. Haina maana kwamba ulikuwa kwenye mataa basi, la, yani maana yake upo gizani, maana yake moyo wako kwa sababu ya haya ambayo umeyafanya, basi moyo wako unachepuka, unaacha njia sawa sawa, unaenda katika njia nini isiyokuwa sawa sawa. Hiyo ndio maana kusema wewe upo katika giza, na yule tumemwambia kwamba yupo katika mwanga na yupo katika uhai kwa sababu amebaki katika ile misingi na sababu ambazo zinasababisha abaki katika nini, njia sawa. Umeelewa? Tayib.